E bwana, since kitambo hicho machali Watengwa family, mzee baba, fundi mitambo, since kitambo hicho tupo machali sana, yani hip hop tunaisikiliza, tunafuta kamasi hadi huku. Today ndani ya Star Talk, ndani ya JRTV, nyumbani kwanza. My name is Alimo, Mr. On Duty, a man from the top of Africa, I mean Kilimanjaro. This is how we do. What's up my brother?
Bwana poa, mambo vipi?
Oji mzee.
Fresh mwanangu.
Good sana.
Tuko poa, karibu mtaani.
Nakuona mzee. Man of the people.
Yeah man, karibu sana, karibu tena.
Fundi mitambo inawakilisha mzee, brand kubwa.
Kama kawaida bwana, albamu yangu hii ya pili kama solo MC. Kwanza ilikuwa inaitwa Nakala za Makala, ikaja hii hapa, alafu kuna Fundi tu sasa hivi.
Mwanetu vipi, anaendeleaje?
Yuko poa, yuko good, is doing good kabisa. Sasa hivi anaenda miaka 10 kufikisha Desemba.
Hivi anaishi na mama yake for all the time, yani anakujaga huku kutembelea, wewe unatoka unaenda kule kumtembelea.
Mimi naenda sana sana, nimekuwa mimi nikienda, nimekuwa nikiishi kule, kwa hiyo yuko na mama kule, yuko na anafanya vizuri na yuko shule pia.
Dogo yupo shule ya muziki au ni school tu zile za kawaida?
Skuli za kawaida tu yani, yuko shule yani, bado ni mdogo kuweza kumdiscuss kwamba atakuja kuwa nani. Unaweza kukutana na doctor yule, unaweza kumwambia afanye mziki, kwa hiyo bado hajajipata, ni mdogo bado.
Moment gani ambao huyu chali akifanya wewe una feel kabisa unasema that is me?
Disali yangu, chochote anachokifanya tuna feel okay. Yes, unajua ni kidi yangu, kwa hiyo chochote anachofanya just okay for me.
Najua una experience kubwa sana kwenye hii game since kitambo hicho, yani mnatumia mic mbili on the stage, mic kiboma hii mnajaribu nyingine. Unauzungumziaje mziki kwa kipindi kile, enzi zenu na mziki wa sasa wa hip hop?
Tofauti ni kubwa sana. Unajua kipindi kile tulikuwa tunafanya kama burudani, kama kujifurahisha, unajua, lakini tofauti na sasa hivi imekuwa ni kazi, imekuwa ni ajira. Watu wengi wanaishi kupitia hip hop na wanaishi wana survive, lakini kipindi kile tulikuwa tunasoma, wengine tulikuwa wadogo, kwa tunafanya, ilikuwa ni kama part time, ilikuwa kama kujifurahisha. Kwa sasa hivi ni tofauti kidogo. Sasa hivi imekuwa ni kazi kabisa, ni ajira. Kwa hiyo ni vitu vitu tofauti
Change hapo kubwa sana imetokea kwenye kizazi
sana, lakini katika hiyo change kubwa sana imekuja kuwa biashara sana kiasi kwamba imeondoka katika ile asili ambayo sisi tulikuwa tunaifanya muziki, ambacho siwezi kukataa kwa sababu hata mtoto mdogo anakuwa anakuwa anakuwa, huwezi tu ukawa katika msingi ule ule mmoja. Kuna mambo anakuwa, zamani kulikuwa kuna lee, kuna bag nini, sasa hivi kuna majins tofauti yani, kwa hiyo things change, ni generation imekuja, lakini ile kipindi yetu ilikuwa furaha sana, naweza nikasema, kwa sababu kile kipindi kile ilikuwa show kwanza, show ikitangazwa atakuwepo Hardcore Unit, atakuwepo sijui kina Underground nini nini, Metropole inajaa vibaya sana zamani zile, yani inaleta morale na tulikuwa wala hatufaidi chochote.
kuliko sasa hivi.
Lakini sasa hivi, afu zamani kulikuwa hakuna mitandao wala hamna radio za kusema unaenda kutangaza kitu, kinatangazwa kwa midomo tu, watu wanapeana message mpaka inafika. Tofauti ya sasa hivi, sasa hivi tuna media nyingi, tuna mitandao, lakini unaweza ukafanya show isiwe kama zile za kwetu. Naona hapo siwezi kujua nini kimetokea, lakini kuna tofauti nyingine ni hiyo hapo. Utamu umepungua, naweza nikasema.
Yes. Watu wengi wanasema kwamba wasanii wa hip hop sasa hivi wanatoka sana kwenye misingi ya hip hop.
Yeah, ndo kama nilivyokuambia ni ukuaji, watu wanajiona wanakuwa, kumbe wanatoka katika ile walivyokuwepo. Yeah man, yeah.
So what ambacho unacho believe kwenye hip hop? It's all about business au misingi ya hip hop isimame kama misingi ya hip hop?
Maisha alivyo lazima ufanye zote, lazima ucheze kote, usimame kwenye misingi na uhakikishe pia misingi inakufanya unaishi, una live, una pay bills, unajua eh? Unaweza ukasimama kwenye misingi tu alafu ukapoteza ramani ikawa sio.
Wakashindwa kupewa ada ya shule.
Sawa, lakini kama unasimama kwenye misingi alafu una keep it real na unaingiza chada, unaishi, ndo maisha yanavyokwenda, unajua, ndo maisha yanavyokwenda.
Watu wanasema JCB bwana ang'aki mtaani huko, asikiki sana out of A town Chuga kwa sababu amekaa sana Chuga, atoki nje. Wenzio akina Joe waliamua kuchukua hatua wakatoka hapa Chuga wakaenda zao Dizim wakaanza kuingiza pesa. Watu wengi wanasema kwamba hivyo, yani kitu kikubwa kinachosababisha JCB asisikike sana, it's all about anakaa sana Chuga kuliko Dizim. Alafu Dizim ndio muziki wanasema ulipo.
Wewe unadhani ni ukweli? Hii TV inaitwa JR, ikiwa kwa ikibase tu hapa Arusha itasikika sana. Unadhani ni ukweli?
Not true, man.
True, sio biashara ni matangazo kama wanavyosema. Kama utakumbuka mwaka 2010 mimi nilichukua tunzo mbili nikiwa kijengea juu tu yani, wala sikwenda popote da wala nini. Au vipi man? Haya, sisi tumeenda tumefanya show Paris Ufaransa, tumefanya Norway, tumefanya Chindo anafanya huko California. Yaani sio ukitogelea kwamba sikwenda da ni sehemu si ya kupandia ndege kwenda sehemu kubwa zaidi, unajua yani. Unajua kwenda Marseille huko, yani sehemu si tumetoboa sana. Ukiingia katika mitandao ukiandika www.watengwa vitu kama hivyo, ukiingia kwenye YouTube utakuta show zetu nyingi sana tukiwa nje za nchi. Kwa hiyo ni tofauti sana kusema kwa nini hatutoki Arusha. Hapana, sisi tunatoka zaidi ya Arusha, yani sisi tunaenda mbele zaidi. Ndio maana Watengwa kujaribu kuangalia tulikuwa zaidi ya 7 8, wote hawapo, na mimi pia nilikuwa sipo, nimefanya kama kurudi juzi. Nadhani sasa umeshaona the difference between ya hapo.
Machali hao ambao sasa hivi wanaanza mziki huu ambao wapo hapa Chuga, wengi wao ukiwauliza unakuta wanasema kwamba ndoto yangu nitafanya mziki, lakini baadaye nitaenda da, najua we da ndo sehemu ambayo itanisababisha mimi nitoke. Una wote ambacho nataka kuwaambia,
Kila mtu ana ndoto yake, usizime ndoto ya mtu. Ndoto ya Weusi ilikuwa kwenda da, kina Joe ameenda da na ndoto yake imefanyaje? Imelipuka. Kwa hiyo usizime ndoto ya mtu. Kila mtu ana ndoto yake na anakifanya ambacho anakifeel akiona kwamba yeye kitamfanya yeye afike sehemu anataka kwenda. Kwa hiyo sio okay watu kuwa na ndoto za kwenda da, poa kabisa, kutokana kule kuna business ndio, lakini wakumbuke sasa hivi kuna mitandao ya kijamii tu. Wewe unaweza ukaenda da, mimi nikakaa na simu yangu hapa nikaongea na media zote za da kwa dakika moja, alafu mpaka ufike urudi, mimi nishapiga interview nao zote kwa dakika moja. Kwa hiyo siku hizi sio swala la umbali, sasa hivi ni swala la kuamua, ni maamuzi binafsi, unataka kufanya nini.
ulishawahi kukutana na moment gani ambayo mtu alionyesha respect sana kwa wewe kutokana na kile ambacho umekipandikiza kwenye misingi ya game ambacho until today kipo akilini mwako, unasema kweli nimemade kitu ambacho God amenisababisha mimi nikifanya hapa duniani?
Da, naweza kusema sio kimoja, naweza kusema ni vingi sana ambavyo vimenifanya mtu, yani mimi mwenyewe nikashangaa kwamba mtu mimi siku moja nilikuwa nimeenda kwa Master J, kipindi hicho producer anaitwa Ludigo ndo alikuwa yuko pale. Sasa hiyo ni zamani sana, ninaongea 2000 huko. Tuenda pale kwa Ludigo, mimi na mchizi wangu na Chindo ilikuwa ndo tumeenda da sasa kuhaso, tukaambiwa kwa Master J ni hivi na hivi. Kufika kwa Master J kuna wasanii wengi sana wakubwa sasa hivi siwezi kuwasema, lakini ule muonekano watu mimi na Chindo tulivyotokea, yule jamaa alitupa respect moja. Yani alivyotuona tu akatuambia nyinyi ni watu wa hip hop, tukamwambia yes sir, ingieni studio. Yani tukapiga ngoma hapo hapo na Ludigo, na Ludigo akawa mwenetu. Kwa hiyo kitu kama hicho kilinifanya nikaona kumbe ninaweza. Siku ya kwanza pia nakutana na Majani, P-Funk producer huyu. Yani haikuwa ngumu kwangu, ambapo na kipindi kile ilikuwa ngumu sana kufanya kazi na Majani. Yani ilikuwa watu wengi wanafika pale getini wanasimamishwa, hawaingii. Wasanii wakubwa sana ambao sasa hivi wengine hata wameshastaafu, wakubwa ma legendary. Unajua wamesimama pale, lakini Majani siku tunaona naye alikuja Arusha, alivyotuona tu mimi na Chindo akituambia njoeni da. Kufika da tukaingia studio tukapiga ngoma kama 3 4 kwa P-Funk kwa kipindi kile. Kwa kweli pia ile ilifanya tukaona kwamba mbona tunaweza kama watu wazito kama hawa wanatupa respect kama hiyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilitupaga moyo na kufanya hii kitu yani.
Fundi Mitambo, hii slogan mzee baba uliipatiaga wapi?
Yeah man, wakati natengeneza hii albamu ya Fundi Mitambo ambayo ni kama miaka 3 iliyopita tuseme au miwili, kwa tunatengeneza nyimbo nyingi sana mimi na mwanangu Chaka ambao tumerekodi katika studio za Kichakani kule Tengeru kwa brother Chaka na mimi na High Smoke. Mimi kwa kifupi mimi ninafanya muziki Kichakani. Yani mimi nime record label kwa Kichakani. Mimi nime design kule au nimesainiwa. Yani kwa sasa hivi ni vigumu sana. Yani siwezi kusema sana lakini niko sana Kichakani au vipi na brother Chaka na High Smoke. High Smoke producer mzuri sana, bwana mdogo ana heshima, ananisikiliza, big up kwake sana. Sasa wakati tunafanya Fundi Mitambo tumeenda mpaka nyimbo 15 16 hatuna jina. Majina yameshakuja mengi sana. Kuja mengi sana tumeandika. Likaja tu siku moja Fundi Mitambo. Why Fundi Mitambo? Kwanza Chaka kaniambia tupige ngoma ya Fundi Mitambo kwanza.
Kweli kapigwa beats pale Fundi Mitambo, ikawa Fundi Mitambo. Na maana tu Fundi Mitambo ni kwamba tumekuwepo katika game kwa long time kama unavyosema, hadi kuitwa father, hadi nimejisikia nimekuwa fundi sasa, kwa sababu ukinipeleka booth anytime kufanya muziki, yani mimi na kill na huwa hapo hapo. Sio kitu cha kwanza kufikiria kwamba da itakuwaje sasa, sijui no, mimi nakuuliza tunataka nyimbo inaitwa nini, nipe dakika 5 naandika na kuwazibu.
Watengwa, origin of Watengwa ilitokea wapi ukiachana na hii Fundi Mitambo?
Watengwa ni group yangu ambao yani mimi kwanza nilianzaga na Hardcore Unit sana. Hiyo ni miaka ya 90 hiyo, ambao ni mimi, Spark na Lodize, ambao baada ya hapo Spark akaja kuanzisha KSK, Lodize ndo akaanzisha na Kotunako, mimi ndo nikaanzisha Watengwa. Kwa hiyo Watengwa nilianzisha mimi, nikawa na mwanangu Chindo, baadaye wakaja kina Kwele, kina Diwida, Marem Doni, Yuzo, Emi, then ikawa bonge moja la crew kubwa sana, tukapata hadi ma connection nchi za nje kutokana tulipata dili moja, tukawa tuna play katika club moja ya wazungu, tukawa tuna play sana, tuna live band. Sasa pale tukapata ma connection mengi sana ya kusafiri safiri, tukapanda pipa. Mimi pipa yangu ya kwanza kuipanda sio kwenda da, pipa yangu ya kwanza naipanda KLM, naenda kutua Amsterdam kwenda Ufaransa bro. Yeah man, yani mimi sija trip yangu ya kwanza sweat ndio nenda sijui Mwanza na ndege, no. Mimi nimeenda Ulaya na ndege, yeah man.
Watengwa, moment kubwa ambayo mlishai kuifanya kwenye stage until today imebaki as a memory, ni stage gani? Nilikuwa ni wapi mzee baba? Hilo vibe ilikuwaje?
Siku ya kwanza tunazindua albamu yetu tulikuwa inaitwa Fulule Laana. Tulizindua pa Triple A. Naweza nikasema unaweza kuwa ni uzinduzi wa pili mkubwa kufanyika Arusha. Unajua yani ilijaa ile Triple A, ilijaa kipindi kile mpaka zile AC zikawa zinapumua. Alafu sisi ni crew ya kwanza kuweza kuwaleta wasanii wa da kuja kuperform huku kipindi hicho. Fid Q Mwanza unajua na tumewalipa fresh, sio kwamba vipi, japo haikuwa kwamba unamlipa hela hivyo, sio kama sasa hivi. Sema kilichopatikana watu waliridhika na kila mtu wamefikia hoteli nzuri, wamepanda basi zuri, msosi fresh, wameperform yani fresh.
Unalipwa kutokana na kile ulicho perform.
Ushaona suka huyu mwenetu ambaye sasa hivi yuko Clouds PL, tulimuita Costa Mizinga. Hiyo ndio show ya mwisho ya Shimdogo, sasa ilifanyika Triple A. Hiyo inaweza kuwa ni show moja kubwa Watengwa waliokuwa kubwa sana za kusema, na ilitutambulisha vizuri sana Arusha na mikoa mingine. Naweza kwa nini nasema ni show ya pili? Show ya kwanza lazima ni respect, sababu mimi nilikuwepo katika game, ni show ya Professor J ile Machozi Damu na Jasho. Alikuja kuzindua Triple A, alikuja kuzindua Triple A. Sasa kipindi hicho sisi ni mastaa chuga kidogo. Unajua unaona mastaa. Ndio profesa ametualika kwenda kwenye show nini fresh na kina P-Funk nini, tumealikwa poa Triple A. Sasa sisi tunataka kwenda eti ile baadaye baadaye zile. Si unajua zile kwamba baadaye baadaye. Kwani baadaye baadaye kufika ni pamejaa. Kwani pamejaa kuanzia huku tekniko huku. Gari zimepaki, kwa gari yetu iko kule. Tumesubiri, P-Funk anapiga simu subiri. Tumeanza kutembea.
Kwanza subiri hapo, kwa generation hii ulishai kuonaga moment kama hiyo? Yaani mtu ameandaa mwenyewe show yake, yani
Ndio maana nakwambia sasa hivi watu hawafaidi music sasa. Mimi ni mmoja ambao nimehudhuria show karibia zote zinazofanyika Tanzania, Arusha. Hazijai kama katika kile kiwango ambacho kilikuwa kinajaa. Kumbuka kipindi kile nimekwambia kulikuwa hamna Instagram man, kulikuwa hamna Twitter. Ni redio tu, afu redio yenyewe kupata hiyo chance, tangazo litapigwa mara moja mbili kwa siku au kwa wiki. Sio kama sasa hivi kila saa tu yani limechapwa. Kipindi hiyo hamna Vodacom, hamna Tigo, sijui watakusupport. Ni wewe mwenyewe wasanii mmeenda kwa Professor J akaja pale na P-Funk, sisi tukagere tuko chini sasa. Tukaanza kutembea ili kuwahi saa 6 7. Bro, tumeshindwa kuingia mpaka mwisho wa siku yani. Show zimepungua sana utamu, naweza nikwambia sasa.
unahisi ni kwa sababu gani? Ubunifu au watu wanafanya mziki ule wa kawaida yani?
Ubunifu pia umekuwa mchache, alafu pia mambo yamekuwa marahisi sana. Unajua zamani kumuona Professor J ilikuwa ngumu sana, au kumuona JCB ilikuwa sio rahisi, lakini sasa hivi unamuona tu kwenye Instagram anaipost show live labda. Naweza nikasema vitu kama hivyo vinaweza vikachangia mtu sasa hivi, mtu mkwake tu kama hivi hapa na screen yake ile kubwa, akiingia YouTube anaona show fresh yote tu, anapiga na wai.
Haina haja.
Nadhani vitu kama hivyo. Alafu pia vile kama ulivyosema ubunifu, muziki umekuwa Kuna ladha zimepungua, yani kuna utamu tu ambao inabidi urudishwe sana ule utamu wa game zamani kwetu, kwa tukienda watu mnafurahia uwanjani, yani unajua ile pamejaa, mtu akipanda spark dog, yani panaamsha, unajua zile.
Unamkubali sana Faza Bob Marley. Kipindi ambacho yupo hai ungepata chance ya kufanya naye remix, ungepiga naye remix ya nyimbo gani?
Da, hilo swali gumu sana, alafu mtu yoyote hata jina anaweza akakujibu hapo hapo kutokana na Bob Marley. Yeye anazo hit song tu, ngoma zake zote ni hit song, yani hana ngoma mbaya. Unajua, yani kwa hiyo yoyote tu ambao mi ukipata chance ya kufanya hivyo, yoyote tu ile.
Unaua mzee.
Yani hata Bob Marley akikupigia intro tu aseme tu this is Bob Marley. Yani ilikuwa inatosha wewe kusurvive, unajua, kwa sababu yule ni mtu ambaye kwa mimi ninavyoamini ndio mwanamuziki namba moja duniani. Yani ukichanganya bolingo, reggae, sijui nini, hip hop, yani ile miziki yote ukiweka katika sehemu moja afu ukaambiwa uchukue mmoja, yani lazima ni Bob Marley.
No Tupac.
No, Tupac hawezi. Tupac ni mkali ndio, ni muhimu kwa sababu usizani nitamchagua Tupac kwa sababu mimi mtu wa hip hop. Mimi nimejumuisha muziki wote. Tupac ni mbaya kwenye hip hop, ila Bob ni mbaya kwenye ngoma zote. Huyo Tupac mwenyewe amelearn mambo kibao kwa Bob Marley.
Ngwea
Tupac ilikuwa inayo picha Bob Marley. Sasa can you imagine that man?
Ngwea na Godzilla and Peace. Unahisi mziki wetu wa hip hop una miss kipi kutoka kwao?
Kikubwa sana. Tena haswa kwa mfumo kama mtu marehemu Mangwea, unajua sasa hivi zimekuja hizi ndo swagi, si unajua Mangwea ndo alikuwa anapiga swagi ambao swagi ya kisasa ambao mpaka sasa hivi ikipigwa wanaopiga swagi awafikia Mangwea ambaye amekufa miaka inaenda 10 sasa hivi nadhani kitu kama hicho, unajua eh? Kwa hiyo ni mtu kama Mangwea ni aliachaga alama. Mangwea aliacha, unajua ile kuacha alama, yani Mangwea yeye atabakiaga kuwa Mangwea siku zote, kwa sababu Mangwea alikuja na staili yake na kitu yake na hiyo swag alibadilisha muziki, ndo kwa hiyo commercial ambayo ndo inachezwa sasa hivi, ambao watoto wa sasa hivi wanaipeleka peleka hawaipatika Mangwea. Sijui kama umenielewa yani. Yani Ngwea alitengeneza njia wenyewe wakapenya penya, ila hawajapatia kama Ngwea. Mtu kama Godzilla ni msanii mkali sana, mbaya wa freestyle sijawahi kuona. Ngwea alikuwa mbaya sana wa freestyle, yani watu wanapiga za papo papo. Ndio hivyo.
Nikupa playlist ya ngoma yako wewe hapo, ngoma yako ipi inakuwa kwenye playlist all the time?
Mimi hapa bwana, kwanza mi bwana, mi siku hizi mwanangu, mi sisikilizagi single single tena, sijui nyimbo moja moja nini. Mi nasikiliza album. Kwa hiyo mi napotaka kusikiliza labda album ya msanii fulani, si collect nyimbo, nataka ile album nzima, kwa na muenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mpaka sasa hivi mimi kwa kweli albamu yangu ambayo naisikiliza, umeniuliza my favorite kwa anytime, kwa muda wote nikiwa nimetulia nimechili, nitasikiliza albamu ya Fundi Mitambo.
Why Fundi Mitambo?
Kwa sababu kwanza ni kali. Kitu cha kwanza unatakiwa ili uwe mbishi, kwanza inabidi ujikubali sana mwenyewe. Usipojikubali nani atakukubali? Umeshaona, kwa kwanza ni kali na naipenda na ndo albamu wangu bora kama ulivyoniambia nichague, ndo nimechagua hiyo. Fundi Mitambo ni albamu wangu ambao kwa sasa hivi ndio ipo sana sokoni, ambao unaweza nikakutumia kwa njia ya WhatsApp au ya email. Yani bidhaa yangu yote ukitaka kunipata mimi, yani bidhaa ya nguo labda ya music zangu, inabidi unicheck me direct kwenye Instagram yangu JCB Watengwa, au kwenye simu yangu 0714000337. Wakinipigia kwenye 0714000337 unanipata, tutafanya business, tunaongea. Na nyimbo yangu katika album mimi napenda ngoma karibia zote, yani siwezi kusema moja au mbili au tatu, yani
Sasa hivi kitu kikubwa kinachokuingizia wewe kipato chako ni music au brand as brand?
naweza nikasema zote.
Hakuna ambacho kinakizidi kimuziki.
Yani zote zinaniweka tu, kwa sababu album yangu naiuza, watu wanasupport, watu wangu wa mtaani sana. T-shirt naziuza kwa watu wangu wanasupport sana, napata hela ya kula. Kwa hiyo siwezi kusema wapi. Yani mimi kwa kifupi bro, mimi naishi muziki kuanzia kuamka hadi kulala. Yani mimi sina kazi nyingine zaidi ya hii hapa. Ndio maana ulivyonipigia simu kuhusu nini nini, nikikwambia njoo fast, hamna noma.
Kubali mzee.
Unajua, lakini ukianza mambo sijui ya chama gani chama gani, nikwambia baba wewe niteme mwanangu.
Why sasa umeamua kuchukua hatua kwamba vitu vyako wewe uviweke kwenye platform, wakati sasa hivi soko lingi, ujue watu wengi ukizungumzia wasanii sasa hivi wamewekeza sana kwenye platform. Wewe ukaamua kwamba mimi sitaki platform za kijamii zinisababishie niuze kazi zangu, mimi nauza kazi zangu mimi kama mimi.
Kwa sababu kwanza umeniambia umekubali mimi nimekuwa kwenye game siku nyingi sana. Kwa hiyo business yani mimi naijua yani nje ndani yani. Nishafanyaga business kuanzia enzi za kina mamu Wahindi wale wa Kariakoo. Nishapelekea tepu zetu wakaziuzaga hivyo. Alafu sio mimi peke yangu ambaye nauza kazi zangu kama mimi, na jeshi langu kubwa sana kina Maalim Nash, kina Nikki Mbishi. Fikirie mtu kama Kochale ambaye yuko kwenye industry, anajua vipi mitandao kiasi gani, anajua hii game, ameshindwa kuweka kwenye platform akaamua kuuza mwenyewe. Nadhani jibu utakuwa umeshanipata ni kwamba hamna kitu. Unajua babu, hamna kitu, mimi nakwambia. Ndio maana tumeamua kuuza, bora unauza mkononi, unauza mimi nao fans wangu kwenye Instagram nao 100,000. Sawa. Wao 100,000 naamini kama 1,000 wanaweza wakanisupport. Au 1,000 wakanisupport ni wengi sana brother. Kuliko unaweka kwenye digital za mitandao. Mimi niliweka albamu wangu moja, sio moja, kibao tu nilivyoenda Europe, nimekaa miaka 4. Nimekaziacha huku hizo albamu zangu kwenye mitandao za kibongo nikaziacha. Nimerudi nilikuta hela ndogo sana kiasi kwamba nilisikitika sana. Kwa miaka 4 man. Poa, nikaona haina noma, labda nilikuwa nje nilishindwa kupush. Nikarudi Bongo nikatengeneza hii album. Tukaweka kwenye mitandao ya kijamii vile vile. Sikuigusa ile hela mwaka mzima. Mwaka mzima unapoenda kuchukua ile ilikuwa hela ndogo sana kiasi kwamba unashindwa hata kumwambia mtu, unajua zile. Lakini mimi fans wangu wale real fan wa JCB wananipigia simu, watu wa Mwanza, watu wa Mbeya, Shinyanga, Musoma, Dar es Salaam wananipigia simu, je, tutumie. Napata kile ambacho afadhali kuliko kile ambacho ningeweka kwenye platform. Unajua umeshanielewa mpaka hapo. Yaani wewe ujiulize, Nikki Mbishi ni mkali sana. Hamna mtu anagusa moto wa Nikki Mbishi kwenye hip hop. Yeye iko wazi. Lakini kwa nini haiko kwenye platform? Kwa sababu anapata nini mkali, anasifika nini, lakini mwisho wa siku apati kile ambacho hai kile. Afu sisi washabiki wetu wengi hawajui kucheza na hii mitandao. Utaambia mtu sijui nyimbo zangu zinapatikanika sijui kwenye sijui mtandao gani. Yaani huyu jamaa paka aanze kuingia kwenye mitandao, mara anamwambia sijui fanya hivi, bonyeza huko sijui ni yeye, inamchukua inamcost. Bado ni Watanzania wachache sana wenye elimu ya vitu kama hivyo. Unajua sisi washikaji zetu wengi unaweza kuona wanauza mitumba. Yeye akili yake kuja kuuza mtumba tu bana, akae dukani kwake asikilize ngoma za hip hop, JCB nitumie ngoma zako, achomeke flash yake ale ngoma. Ukianza kumwambia sijui nenda sijui kwenye nini sijui nini, yeye inamcost. Kwa labda kuna ambao wanafaidika na ndio maana mitandao ipo, lakini hao wanaofaidika hebu wangetueleza wanafaidika vipi ili na sisi tujue. Maana sasa mpaka sasa hivi nasikia sasa hivi wanagombea view man. View sijui ndo hizo, sijui wananunua vitu kama hivyo. Sasa imagine kama imefikia watu wakubwa kama tunawasikia wananunua view, wanagombania view. Je, underground wa Arusha atauza view yake lini? Tunaingia kwenye views sijui ndo inakuwa no business. Muziki lazima uporomoke man. Yaani haiwezi kwenda vile, haiwi real.
Inakuwa mizinguo, yani
Kwa mizingua, haiwi ukweli man.
ndo ile kusema kwamba wasanii wengi wana fake sana life.
Wana fake life, mtu ana fake na magari makubwa nini nini, lakini mwisho wa siku mieyusho mitupu yani. Bora mimi ukija JCB unamkuta yule yule. Mimi nishaendaga Dar nikakutana na wasanii wakubwa sana washikaji zangu, ikawa tumeitwa kwenye party fulani hivi. Sasa ile gari ikawa imejaa, gari ambayo inabidi twende kule. Nikamwambia wanangu tuchukueni bajaji. Je, na mambo ya bajaji mpaka leo? Sasa nikamwambia kwani bajaji imefanya nini? Bana jamaa ikabidi waigize hizo sijui ndo Uber nini nini mpaka ikaja. Mimi bajaji yangu long time nishafika zao. Yaani umenikuta mimi na party na mtoto naye tayari. Yaani wenyewe kwa wamekuwa too late. Kwa kuna vitu vingine vya kujiweka sana afu sio wewe.
Kitu kikubwa ambacho nataka kuambia artist wa TZ ni kwamba unatakiwa kwanza uelewe soko lipo vipi, sio uingie tu huko useme kwamba naanza kazi zangu, nyimbo zangu natupa tu kwenye platform za kijamii.
Yani watu watadownload kinoma. Kuhusu kudownload, watu watadownload na utapata chochote yani. Watu watatupiana kwenye ma website zao, ukitaka ngoma hii sikiliza, ukitaka unajua zile zinatupiwa sikiliza. Hiyo watu watasikiliza link. Lakini vile vile wagundue sasa hivi pia kwenye WhatsApp kwenye hizi ma group group watu wamechoka na link, zimekuwa nyingi sana. Kiasi kwamba mtu paka ukiamka asubuhi unakuta cheki link kama za kutosha hivi. Si unajua zile yani tufanye kitu ambacho kwanza mimi sasa hivi kitu ninachofurahia kidogo, serikali inaanza kutuongelea, inaanza kutujali kidogo. Kwa it means kuna kitu kinaweza kikaja ikawa vizuri, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi hakuna tunzo. Ndio maana nakwambia vizazi vya sasa hivi havijafaidi. Kipindi kitu kiwa mmefaidi, kipindi kile mwaka mzima mnapambania, mnajua mwakani Desemba na anachukua kombe hili. Kwa hiyo kuanzia Januari, February, March kweli watu ni fighting. Lakini sasa hivi ni hivi, sasa hivi watu wana fight katika view nyingi, video sijui vitu kama hivyo. Ndio utakuwa upige mavideo makali nini nini, lakini tujaribu kufanya kitu ambacho
Lakini hapo kwa tuzo Faza wanasema kwamba wengi wengi sasa hivi wanataka tunzo, hawataki tunzo za TZ, wanataka huko mambele huko. Mtu akipata tunzo ya South ana feel proud kuliko ni apate tunzo ya TZ.
ni ukweli, ni ukweli kupata tuzo ya huko ni ukweli, lakini vile vile ili upate pia ya kule, ukipata pia ya home, ya home ndio inakufanya huyu jamaa pataga hadi kwao pia, ana respect kwao. Unajua yani inakupa nguvu zaidi kwamba fulani fulani kwao kapiga hizi kadhaa, kwa hata kule kwenye kuchagua kule inakuwa ni rahisi. Yaani tu kwa kifupi ni Tanzania ndio ina tunzo au nchi chache sana duniani. Unajua ni kitu ambacho ni haiwezekani. Tunzo lazima irudi. Tunzo ni inaleta amsha amsha. Unajua, alafu ukijaribu kuangalia sijui ni kitu gani ambacho kinasababisha kiwa kina tunzo. Yaani sielewi nini wakati
Wengi wanasema kwamba watu wanaodhamini hizo tunzo unakuta hawapati faida yoyote.
inawezekana, siwezi kusema kwa sababu mimi sijui sa mfuko wao au vipi inavyopeleka, lakini kwa jinsi biashara ilivyo sasa hivi, unaweza ukafanya hiyo kitu, mtu akapewa, mtu mwenye pesa zake akawekeza na akapiga hela sasa hivi. Sasa hivi kuna mabiashara mengi, ukiwekeza katika mchongo kama huo lazima upige pesa, yani lazima.
Hiyo ipo hivyo mzee wangu. Business sasa hivi ni business.
Kwa ni kumpelekea mtu mwenye mtaji fulani ukampa dini na ukampa uhuru, usimminye kwenye makodi mengi mpaka na yeye sasa kweli anashindwa.
Hata bi mkubwa aliongea juzi.
Hizo ni kodi zinakuwa nyingi. Zamani kwa kuna mashow makampuni makubwa zamani kama nitataja Tigo, Airtel nini, kila mwisho mwezi unakuta JCB napata kashow. Siku hizi hamnaga tena hayo man. Siku hizi ni hamnaga tena.
Sasa hivi paka wasanii wao ndo wao.
Na tukiorganize wenyewe haiwi kali kama ilivyotakiwa, kutokana na nguvu ya sisi kama msanii mwenyewe kuifanya show yako ikuwe kali, inabidi pia uweke fedha, uwekeze. Sasa hivi kumchukua msanii wa dau umlete Arusha, atakwambia ndege, atakwambia nataka 5 star. Hizo tu kwanza ni gharama kabla hajapanda kwenye show.
Sio hela ya show. Hiyo ni gharama yake.
Yaani hiyo hamna mambo tu twende tukale chips mayai pale kwa nani? Hiyo ni hamna. Hiyo imetikasia. Nataka gari ya kifahari. Sasa mambo kama hayo lazima yule mwekezaji unayempa tengeneze tunzo, mpunguzie kodi, kwa sababu kumbuka ile tamasha linawafanya vijana wengi wapate ajira na wasiwe waizi mtaani, wasile unga. Sasa mkipata nyewe wachache tu, mnataka kila siku nyewe wachache, ndio maana huko mtaani kuna wizi na vibaka.
Na true man.
Lakini hicho kidogo tugawaneni wote, sio kodi nzima inamkamata mwekezaji mpaka kodi mtu anashindwa kuweka mtaji wake pale.
Kwa hiyo mzee baba hapo kuhusu views, una watu wengi sana wananunua. Kwa hiyo unakuwa mtu aishi kwenye kile anachofanya, ana fake, yani anasema nimepata viewers wa milioni 1 kwa sababu ya ngoma yangu hii, lakini ukiangalia uhalisia not true.
Ni ukweli sasa hivi ndo kama hivyo tunavyoona mtu ameweka video yake leo, baada ya nusu saa tu ameshafikisha 500,000 nini. Na juzi huyu director wetu mkubwa ambaye tunamsikia ambaye Askana ametuonesha jinsi ambavyo watu wanafanyaje wananunua. Alafu vile vile kulikuwa kuna mastori nasikia sijui ukiwa na view ngapi unapata mahela kibao. Lakini juzi mbunge amesemaje? Wewe unamwamini au jamaa au unamwamini mbunge aliyosema ndani ya bunge?
Mimi namwamini mbunge.
Amesema milioni 1 ndio napata US dollar 500 ambao ni milioni 1 na laki mbili.
Ambayo view kwa msanii wa kawaida kama mimi inaweza kanifanya nikaipata labda kwa mwaka mzima. Kwa hiyo maana mwaka mzima mimi nilikaa nipate milioni 1 yani. Kwa hiyo muziki uko sasa hivi wa kibongo kusema kweli unapotoshwa sana na hii mambo hizo za mitandao ya view nini. Mi waga nikisikiaga vitu kama hivyo nafikiria wadogo zangu ambao wako chini, nafikiria lini watafikia hiyo stage. Alafu hivyo yeye anajua tu akishaenda kwa jamaa nao kamera akampiga video kali akiweka YouTube kamaliza.
Hana hela ya kumlipa mtu wa kuwa views.
Kumbe hujamaliza wala hujaanza. Mwaka jana jamaa mmoja alinipigia simu. Siwezi kumtaja ila mwana tu, watu kibao mnamjua, nikimsema mnamjua, akaniambia je, inabidi kwa nini usinunue view? Nikamwambia nanunuaje view? Akaniambia wewe nipe hela kadhaa, alafu mimi hapa mimi nakuongezea view. Naona sasa hivi una view sijui 20,000 hapo, mimi nakuongezea unafika laki na. Nikamwambia nitakujibu, lakini baadaye nikaja nikafikiria nikasema kwa nini ninunue uongo? Kwa nini nifanye dhambi, yani dhambi ya kijinga kama, kwa sababu hata nikishanunua hizo views zinanipeleka wapi? Yani hazina msingi yoyote.
Sio kile ulichofanya.
So sio kilichokifanya. Ndio kile baadaye unakuja kama mwenyewe unajisuta tu kwamba nikampiga jamaa nikamwambia bana babu ni hivyo yani, nikamwambia deal na mitikasi yako, mimi view wangu wananitosha sana.
Hauna tofauti na mtu anayeiba.
Hawa watu hawa wananitosha kinoma. Yani sitaki hata, yani fresh tu yani.
Mimi nataka nifanye kitu ndo hicho kinilipe, sio kwamba nitumie trick fulani.
No trick, ni game, ni studio kupiga ngoma kali watu wasikie hivyo, tukutane kwenye stage tuone nani na kuaje. Nini ninunue view? Sina haja ya kununua view. Au vipi? Mimi nahitaji kuuza mziki, watu wanunue mziki, watu wanione, lakini sina haja ya kununua view za uongo ambazo hazinilipi. Unajua, mimi nadhani wenyewe wenye YouTube kabisa, wakati unanunua view pia wao wanaona kwamba huyu jamaa hapa kuna mchezo ka trick au vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho nakishauri kwamba kipotee kwanza, yani kisiwepo katika mitikasi yetu yani. Yeah man, yeah man.
Tufanye watu kitu mziki ambao unatulipa sisi kama sisi. Right now tunataka tusikie what kitu gani ambacho kipo ambapo prepared ambacho sasa hivi sasa unataka ukilaunch. Ni it's all about album peke yake au una program gani sasa hivi ambapo sasa hivi ipo sokoni?
Yeah, kwa sasa hivi na albamu yangu inaitwa Fundi 2 ambayo ndio ipo sokoni na inafanya vizuri kwa mitikasi yangu ambavyo nenda haina mambo ya view hiyo. Hiyo ni album tunakutana face to face, tunapeana kwenye ma email, kwenye WhatsApp, vitu kama hivyo.
Muziki unaongea.
Lakini kikubwa ni kwamba project inayofuata natakiwa kurudi studio Kichakani kurudisha studio, kutengeneza album ya studio sasa ya mimi High Smoker Chaka, na tutafuta wasanii kama watatu wanne hapa hapa Arusha, lakini wale ambao wanaweza sana, tutengeneze albamu ya pamoja ambayo itakuwa inatengeneza, itakuwa ni kwa ajili ya kurepresent albamu yetu ya Kichakani. Kwa hiyo watu mwezi wa 9, 10 mpaka Desemba wasubirie kupata albamu mpya ya sio ya JCB, ya Kichakani, ambayo JCB niko ndani sana tu.
Kocha Kichakani sasa hivi ushaikiana nao mkataba au ni family tu mnadua as we are family?
Yani siwezi kusema kama mkataba kwa sababu ni share, naweza nikasema ni share. Tunaishi kama share, kama family. Nafanya kazi zangu, Chaka anafanya kazi zake, kila mtu anafanya kazi zake kwa umoja na nguvu. Kwa hiyo tuko pamoja, lakini nadhani kwa jinsi tunavyoenda, jinsi tutakavyoenda, kwa sababu dunia inaingia huko, iko tu siku moja tutakaa chini na vitu kama hivyo. Yes, yeah.
Why umeamua kujikita zaidi kwa wasanii wa Chuga tu peke yake? Au hutaki wasanii out of Chuga? Hiyo kwa nini umejizingita hapo tu?
Kwanza kwa sababu niko Chuga, alafu napenda kuwainua wenzangu wa Chuga wasikike, lakini pia nimefanya ngoma na watu ambao ni wakubwa zaidi katika album Fundi 2 nimefanya na Sugu. Na Sugu yupo tena kipindi kile akiwa ni mbunge kabisa, so hata sasa hivi akiwa hivyo akiwa mbunge. Kwa hiyo na mikono mingi ndani yake, sio tu wachali wa Chuga. Hadi kuna sister wa Nairobi mmoja nilifanya naye ngoma, so Miriam, na underground tu yani.
Nani huyo? Underground. Unapenda sana kupush sana watu na kumtoa mtu from
Sababu pia wanakuwa wako rahisi kufanya na wana hamu. Unajua mtu akiwa ndo anafanya mara ya kwanza afu anajua anakutana na JCB, pia anafanya ile kwa nguvu na kwa hisia na kwa hamu zaidi.
spirit ile ya kutoboa. Akifikiria ndio nilikuwa namsikiliza huyu.
Unaona sasa hii chance sichezei. Kwa kwangu pia inakuwa ina manufaa, unajua kutokana anakuwa amefanya kitu bora sana.
Kuliko ambaye mkubwa ndio atafanya vizuri sana, lakini watu wengi wana zile kabebwa na fulani, kabebwa kwa sababu fulani yupo. Sasa mimi hizo zinakuwaga hazipo sana. Unakuta mara nyingi mimi nimejibeba sana.
Sio umebebwa. Mafaza wenzio Professor J, FA wamejizingita, wameingia kwenye siasa. Wewe kama wewe ni faza pia, ulishie kukaa akilini mwako ukafikiria kwamba one day nitakuja kuchukua jimbo hapa Chuga labda au sehemu yote TZ?
Hapana, sijawahi kufikiria hivyo, na ila watu wengi wameshaniulizaga swali kama hilo, lakini sijawahi, kwa sababu unajua pia siasa ni talent, pia siasa ni kipaji. Kwa hiyo ni sawasawa sasa hivi mtu kama labda mheshimiwa nani tuseme, mheshimiwa labda tuseme samani labda Lema amue kuanza kuchana kwa sababu kaona mbona Mr. Tu anachana. Ile ni kipaji, ile ni talent. Kwa hiyo siasa unawachia watu ambao wanaweza siasa. Ukimwangalia mtu kama Professor J kuanzia anaanza, nyimbo zake zimekaa kisiasa siasa, ndio mzee, ndio mzee, kwa alikuwa na mentality ya kisiasa ndani yake. Kwa hiyo kuna watu wana vipaji hivyo. Mimi hapa ni sidhani kama anaweza kuwa hivyo.
Wote still kubi wewe kama
Naweza kitu ambacho naweza kusema labda siku moja ninaweza, ambao ni dream wa mama yangu, nikamwimbia Mungu. Hicho naweza nikasema inaweza hiyo naiona inaweza ikaja na naweza nikafanya.
una utaacha Bongo Flava utaanza kuwa gospel, lakini
Lakini ni hip hop tu, yani mistari ya kumwimbia Mungu, kuimba vitu vizuri. Yani unajua kuimba kumwimbia Mungu sio lazima Yesu sijui nini nini, no. Unaweza ukaimba nyimbo yako kwa kukemea rushwa, kwa sababu Yesu kwa dini inapenda rushwa. Umeshaona, kwa hiyo unakuwa pale, lakini katika misingi ya kuwaleta watu katika imani nzuri katika Mungu, wasimame katika njia ambayo inatakiwa kuishi. Yeah man.
sio kwamba uko lazima ukiimba gospel lazima sana ubezi kwenye uyesu sana.
Yesu paka sasa anaanza kugalagala chini sijui nini zile hizo. No, ila tutakuwa ile conscious ya dini ambayo unaiwish sana. Alafu nadhani ninaweza.
Nataka ku sign out mzee, una madini mengi sana. Next time tena tutakuja kuzungumza mengi sana. What I want for now kwako wewe, nahitaji wewe ni Fazawise, nataka uzungumze kitu kwa artist wa hip hop right now, yani as a ujumbe kwao wewe kama baba.
Yeah, mimi napenda kusema kitu cha kwanza, watu tuheshimiane, watu wawe na heshima mjini. Unajua usijione kwamba wewe sasa hivi umejulikana sasa hivi, alafu ukajiona una kichwa kikubwa sana, masikio yanazidi. Kuna watu tumejulikanaga enzi hizo alafu tuko mpaka sasa hivi. Kwa ni alafu sio kwa kiki wala kwa mitandao, yani ile tu kwa kazi yani. Kwa hiyo tupeane heshima, mheshimu mdogo, mheshimu mkubwa, to respect, kwa sababu nadhani ni moja ya culture, heshima, kuheshimiana ni moja ya culture. Kwa hiyo tuheshimiane cha msingi yani.
Fresh mzee baba. Okay, watu wakitaka kukupata labda kupitia mitandao ya kijamii wanakupataje mzee?
Yeah man, kwenye Instagram JCB Watengwa, alafu kwenye Facebook ndo JCB Makala. Hapo hivyo kwenye Twitter JCB Makala pia. Alafu na kwenye namba za simu sana sana 0714000337, hiyo ni for business.
E bwana, mastori mengi nimepiga na Fazawise JCB Watengwa Family. Anakwambiaje? Ni fundi mitambo. That it is. Kitu kikubwa alichojaliwa na Mungu kufanya mziki unaoishi, sio kufanya mziki wa kiki. That it is. Nimekula good time sana. This is JR TV, nyumbani kwanza. We sign out. Salute sana kwa ma cameraman. Au sio? Fundi mitambo, album hiyo hapo mzee baba. Contact ameshaziachia hapo chini. Support kazi ya mzee, imeisha hiyo, au sio?